Hello.
Hello, poa sana vipi?
Mambo? Niko poa tu, mimi nimetulia hapa hivi.
Nakuona umetulia tu, umetulia tulia.
Niko nyumbani nimeboeka.
Nakuona hiyo umeboeka.
Nimeboeka sana.
Unasema unaboeka na uko na mwanaume romantic ya badhana wallahi.
Sasa kila saa nikiongea unani distract. Ilikuwa tu nikate juu ni best yangu sasa.
Kwanza mimi sijui kizungu, hata sijui inamaanisha nini hiyo distract.
Oh.
Unaona? Lakini sina shida, ni best yako umesema.
Nitakufunza, ni best yangu.
Sasa bado unaongea naye video call ama mshakata? Oh, manake nimeogopa usije kaniongeza na mimi pia alafu nikaikuwa TikTok.
Nishakata kitambo sana nilikata.
Unajua wanaume huwa wanafanya screen recorder.
Haki.
Absuna as TikTok alugilna.
Hiyo ni ushamba yako.
Fanti. Si ushamba wangu.
Hiyo ni ushamba.
Sasa umesema ni best yako tu, si ndio?
Ni best yangu.
Hamna shida yoyote, hauna feelings na yeye, yani ile kidogo tu feelings, ka feelings.
Hatuna shida. Ya nini sasa na niko na wewe?
Uko na mimi, uko sawa, mimi niko sawa, si ndio?
Niko sawa.
Lakini mabeste wengine wachunge, maana wewe una mabeste wengi. Mabeste wengine watakuja katika hii nyumba, wataiba sahani, sufuria, farketa.
Unachachisha wewe.
Unaona hasara ndogo ndogo mimi siwezani nao.
Hiyo ni kuchachisha. Unachachisha basi, unachachisha sana aki. Kwani rafiki anaweza iba aje sasa?
Sawa.
Ni kuchachisha sana, unachachisha.
Haina shida, sawa sawa. That's why mimi nimechagua mwanamke ambaye ananishinda akili, ananishinda masomo, amesoma.
Hivyo ndio inafaa.
Umesoma mpaka wapi? Company ile company inaitwa company.
Campus wewe na wewe.
Oh, campus.
Unapenda kuniangusha aje?
Hatujafika huko, mimi sijafika. Mimi mahali ambapo nimefika alikuwa mamangu alikuwa makhaid. Unajua makhaid?
Hoteli.
Hoteli ile ya kukula tu. Mimi kitu ambacho najua ni kupika samaki tu, samaki, kuku.
Ah.
Lakini sasa nashukuru maisha inaenda poa. Hata watu wengine wanashangaa kwa nini nimeingia Freemason. Lakini ni bidii tunapiga, unaona?
Ati free.
Kwanza leo nataka nikupikie samaki. Unajua samaki na mchuzi wa pweza.
Sijui hiyo basi.
Huko vitu vya Mombasani huko hujui wewe.
Basi nipikie, basi nipikie nikule mimi.
Wewe kitu ambao unajua ushike simu, kup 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 kup, mara umpigie Shah Rukh Khan, mara Salman Khan, wa shughuli shetani wa.
Manze.
Ah, kabisa bana.
Leo ni fiti nimekucheki manze.
Ah, zamani alikuwa
Tulikuwa majirani. Nakumbuka hizo maenzi. Alikuwa ime nice mbaya.
veti
Sasa mlihamanga wapi nyinyi?
tulihama Sotsi.
South Sea, mlihama mbali.
Bwana.
Mimi nakwambia huyu, naona huyu msee. Yeye ni bamba sana manze.
Ah, huu wasanii si ndio Zugulutimba?
Huyu msee anakuanga tu amenimaliza mimi sikudanganyi.
Huu ni mkali wallahi, mkali.
Babe.
Anakuanga
كيف حالك؟ Hadi tamam, mashallah.
Poa.
Uko mzima? Hata usitense, ni best yako, si ndio?
uko fiti. Alikuwanga jirani yetu sasa.
Oh, jirani, si best huyu.
Jirani, alafu sasa juu umesema ni best, obvious ni best.
Okay.
Jirani ataland kwa anakuwa tu best.
Anakuwa best kweli, yani mumekaa sana.
Tumekaa sana bila kuonana.
Okay.
Sasa ni best tu, si ndio?
Oh, na ingekuwa mmesimama mngekuwa nani? Ya?
Tungekuwa best best sasa.
Alafu ndugu yangu naona unanishinda paka urefu.
Si mimi nimekula pasta mingi.
Oh, umekula pasta mingi?
Hiyo ndio inamtatiza.
Kula.
Basi usimlishe Kiswahili paka imekuwa ngumu. Unajua wivu tu daradiswa, you know.
Ah.
Usimlishe mke wangu akawa mrefu tena atanipita mimi urefu.
Laki unapenda maseri wewe?
Masere ma lazima mama sere lazima.
Bana.
Lakini yani mama sere hata sasa niko sawa. Niko sawa Salmina. Umeelewa?
Hiyo inafaa.
Sasa ndugu yangu ulikuwa nataka kukuambia tu yani usimfanye mke wangu mrefu akanipita mimi urefu ikawa umeharibu formula.
Si tulikuwa jirani kitambo.
Ai.
Najua kama mlikuwa jirani, kwani mlikuwa waizi kwani? Si nishajua kama mlikuwa jirani. Haina shida wife. Haina shida, usijali.
Tuonane basi.
Wewe tulia tulia na mabeste zako, alafu na wewe unichungie bibi yangu, sawa?
Ni sawa.
Sawa sawa.
Ushawahi muona mtu anachungiwa bibi? Mimi nimekuamini nichungie bibi yangu.
Sawa sawa, nitakuchungia.
Sasa acha nifike kwa mama hivi nimsalimie mama, tutaonana nyumbani.
Sawa inshallah.
Sawa.
Naona pia nataka utaki kuniongelesha, kwani umenichukia? Maina ema.
Jadoo teri nazar pyar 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 pyar.
Ni aje?
Ah, ni aje bana, long time walai.
Poa sana. Ukoaje? Siku mingi. Umepotea sana.
Ah, niko tu walai, wewe ndio umepotea bana.
Pia mi niko nashukuru. Mi niko haki. Ni wewe tu umepotea, sijui umenyamaza siku hizi, sijui.
Siku hizi si unajua bana, mashughuli tu kidogo kidogo.
Oh, hivyo ndio inafaa. Hii maisha tu ni mashughuli kabisa.
Ah bana, vipi lakini mambo fiti?
Mi niko salama.
Hali
Niko salama, tunashukuru.
unakumbuka zamani sio za ya uko ulikuwa unaua bana.
Za kampo. Huko na tulikuwa tunachafua. Nilikuwa the baddest huko. Hiyo nao nakumbuka vizuri sana.
Bana, vipi jamaa, jambo bwana, ako fiti, ametulia.
Jamaa ako sawa tu. Ako fiti tu yeye. Huyu ametulia anaga maneno.
Mbona huko naye
Nimfanyie nini? Siwezi tembea tembea na yeye.
ama umemlenga tu?
Sikumlenga, ako tu. Uko tu hivi hivi.
Ako tu sio? Ah bana, otherwise siku hizi naona uko umekuwa mrefu bana.
Bana, acha. Inafaa hivyo. Mimi sitaki stress ya huyo mtu kila wakati.
Nakubali bana.
Babe.
Unajua kuuliza si vibaya, na kila siku mimi nakuuliza hapa.
Na hata mimi sijasema kuuliza ni vibaya.
Kila mwanaume ni besti yako, unabadilisha kama soksi. Shughul shaitan wae.
Sasa kama wewe unataka kuniambia hata wewe una besti, hata utafute besti.
Besti. Khof kasto sahibka wae.
Kwani labda kwa sababu university tuko wengi, kwani nikiwaambia ni besti yangu na wewe ni besti yangu?
Hata jini sahibka wae. Sasa nikuulize, hata babangu pia anaweza kuwa besti yako, si ndio?
Labda kwa sababu wewe ndo unapenda kuoverthink.
Nikimleta nyumbani utamfanya besti.
Sasa ni shauri yako ukidhani hata.
Si ku overthink, wewe una wanaume wengi mpaka hukui mrefu jamani. Haki ya Mungu.
Sasa urefu yangu imeingililia wapi?
Alafu tena je, tatizo nini unajua? Mara unatembea na watu weusi, mara
Kwa nini wewe hata wewe una mabeste? Kama unaona pia mimi niko na mabeste na kusumbua, tafuta hata wako.
Kwanza sikiza, mimi sijazoea wanawake wa Nairobi. Nyinyi sijui mnakuanga vipi. Kikweli mimi kusoma yenyewe sijasoma, lakini wasichana wa Mombasa hawakuangi hivi.
Basi sisi wa Nairobi utatuzoea tunakuanga hivi.
Inakuanga hivi, si ndio?
Beshte tu.
Sasa sikiza, wewe hujanioa, mimi ndo nimekuoa, sawa?
Inakuanga hivi. Kwa hivyo
Nasikia? Sasa tutafanya vipi unajua? Utachukua virago zako, utaondoka katika hii nyumba.
sawa.
Nasikia?
Sawa.
Wewe alafu na wewe best yako uko sure?
Ah, beshte yangu bana, tumetoka naye mbali bana eh.
Ah, mimi nimechoka. Haizi kwa best yako. Kwanza toka kwa nyumba yangu.
Before mjue.
Toka, toka. Yeye mwenyewe mtu mwenyewe anakaa ananuka mdomo alafu best yangu, best yangu. Ujigis firi. Ya badana. Ah. Itabidi nimwendee mzee wangu wa Balinga anipatie ushauri, manake mimi mwenyewe nimeconfuse. I have confusing myself without any reason. Wallahi muruk badana. Halo, duka. Inte jokta. Wewe na wewe kila siku ukionekana unakula mogokato. Haya nakukujia basi, sawa. Abalinga.
Yes.
Ilikuwa nakutafuta nakutafuta mpaka nimeogopa nijipoteze mwenyewe. Absadhi ina ani isdumio.
Umetafuta mimi?
Ah.
Why bro? Uko na shida gani?
Shida ule mke wangu anabadilisha wanaume kama soksi ama la. Anabadilisha kubadilisha.
Bibi yako?
Bibi yangu.
Aha.
Wallahi.
Subhanallah, subhanallah.
Kwanza wewe ulikuwa wapi? Mimi nakutafuta.
Ai, mimi amejenga mwana nyumba. Mimi ni engineer bana wewe.
Hii nyumba yote umejenga? Wewe kumbe ni engineering na sikujua hata kama umesoma.
Kabisa.
Sawa, haina shida.
Ai, ati iko na shida gani?
Mimi shida yangu Abalinga, yule mke ambaye umeniozesha anabadilisha wanaume kama soksi.
Eh.
Soksi ama la sibadilwa.
Ebu, ati?
Ha.
Subhanallah. Hiyo ni rongo ama ni kweli?
Ni kweli, siwezi kukwambia uongo, wewe ni mjomba wangu bana.
Ni kweli? Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Atige hata bem kushekaro.
Naam. Subhanallah, subhanallah.
Sasa mimi nimetulia nikafikiria nikaona afadhali nitafute mwanamke ambaye mimi namshinda elimu, mwanamke ambaye hanishindi akili.
Eh. Subhanallah. Aina wasiwasi abti. Okay? Naenda pamoja hapo ofisi ya nini ndege na kata ticket alafu tupeleke huko Somalia.
Ndege. Yeah. Somalia nikifanya nini Somalia?
Yumba anti yako yeah kabisa iko na msichana smart supu kabisa.
Nyumba yangu. Aye. Smart. Mzuri, si ndio? Lakini huyo msichana akuwe mjinga kama wewe, kwa sababu yule msichana akiwa na akili tutasumbuana pia.
Subhanallah, ati subhanallah, subhanallah, subhanallah. Msichana imesoma shule, imesoma madrasa, msichana ni shekh kabisa.
Basi tayari muhimu akuwe na akili nzuri tu, awe mjinga kama wewe, haina shida. So.